Katika hii dunia kuna vitu tunahadithiwa na wakati mwingine tunadhani ya kwamba ni hadithi za paukwa pakawa tu. Ndugu yangu, ukisikia katika huu mgongo wa ardhi kuna viumbe wanaishi zaidi ya wanadamu na hatuwaoni kwa macho yetu isipokuwa pale wanapojisikia tuwaone, lizingatie sana jambo hilo kwenye akili yako. Karibu nikusimulie mkasa ulionikuta mnamo Januari mosi ya mwaka 2023. Mkasa huu umeandikwa na kusimuliwa nami Abeidi bin Nasib. Ilikuwa ni majira ya saa 3 asubuhi ya tarehe 1 Januari 2023. Kichwa changu kilijawa na mawazo mengi sana. Licha ya kuwa asubuhi mapema sana, nilikuwa nikipiga miayo, na wala usije ukadhani ni miayo ya usingizi au uchovu wa mwili. La, ilikuwa ni miayo ya njaa ndugu yangu. Kichwa changu kilijawa na mawazo mengi sana nikiitafakari huu mwaka ulivyoanza na vile nilivyofunga. Nilikuwa nikijiuliza, naimalizaje hii siku? Mbona mwaka umeanza vibaya sana? Yaani hata huo usiku ambao nyinyi huwa mnauita usiku wa saa 6 wa kuupokea mwaka, mkisherekea, mkifanya burudani na starehe za hapa na pale, mwenzenu muda huo ulinikuta nikipata chakula changu cha usiku kinyonge sana. Chakula ambako sijazoea kukila miaka 20 nyuma iliyopita kama dina. Nilikuwa nikila biskuti nikishushia na maji. Nikasema tu, kuingia kwa mwaka kwa kukosa fedha, hili jambo limekaa vibaya sana. Niliingiza mkono wangu mfukoni na kutoa tharafu ya shilingi 500. Niliitazama kwa muda nikijiuliza, hii ndio nauli ya kurudia kwangu geto, na hii ni ile chakula cha mchana usiku, hii nitie vocha. Hivi kama mishemishe zitafeli na siku ya leo sitakuwa nikizaazaa hiki kikubwa mno. Nilipitisha tabasamu nikajiuliza, hivi ni mimi kweli? Sasa naishi vipi? Haya maisha yanakwendaje? Nimemkosea nini Mola wangu? Nikujulishe tu msikilizaji ya kwamba miaka 20 iliyopita nilikuwa nikiendesha maisha yangu kwa kuuza mkaa. Kutoka hii siku ambayo nakutwa na mkasa huu tarehe mosi, ilikuwa imepita wiki 3 tu. Sehemu ya magunia yangu ya mkaa kutoka mkoa wa Tanga yalizama katika jahazi. Nikabaki mtupu, na kutoka hapo sikuona rafiki kati ya wale waliokuwa wakinipigia simu mara kwa mara wakiniuliza hivi mara vile, wala meseji zao. Nilibaki mpweke kabisa, ukizingatia sikuwa nimeoa. Muda huu nilikuwa nimesimama katika kituo cha daladala cha Kisonge, maeneo ya Michenzani, nikiwaza naanzia wapi kurudi kule nilikokwepo kwenye maisha yangu ya awali. Kama ni ngumu, sasa naendeshaje maisha yangu wakati huu? Nikajiuliza swali la msingi sana, lakini mimi ni mtunzi, swali lililonipa matumaini moyoni. Wasomaji wa riwaya zangu huko Facebook kwenye jarida la simulizi ni wengi, na wasikilizaji kwenye YouTube ya Mwenenu Media ni lukuki ile mbaya. Hapa nilikuwa nikitafakari namna ambavyo naweza kufanya kipaji hiki nilichojaaliwa na Mola wangu kuwa fursa ya maisha. Dakika chache nikiwa na tafakari nielekee wapi, nilihisi mtu kusimama karibu yangu. Harufu kali ya udi ikaja katika pua zangu. Sijui ilikuwaje, lakini nilijikuta nimefumba macho yangu kwa madaha sana na kuisahau njaa yangu kwa muda, kisha nikaivuta pumzi ndefu. Niligeuka nikiyafumbua macho yangu taratibu. Yalikutana na binti wa rika langu aliyevalia baibui ghali sana kwa wakati huu, baibui la abaya rangi ya marooni. Mikono yake ilikuwa imepambwa na bangili za dhahabu. Kwa macho tu inatosha kutambua kwamba hii sio fake. Vidole vilipambwa na hina, mchoro wa maua yake na piko. Amini Mungu, sikuwahi kuyaona kabla ya hapo. Nilijawa na maswali mengi sana, lakini kwa vile alikuwa na asili ya Kimanga, akili yangu ikaniambia huenda ni raia kutoka nchi za Kiarabu na amekuja kutembea tu. Hivyo nikapuuza.
Alishika simu yake aina ya iPhone macho matatu, simu inayopendwa na mabinti wengi kwa sasa katika taifa la Tanzania. Kidole chake cha mwisho alikuwa amening'iniza funguo za gari. Sasa hapa akanijaza swali la ziada kichwani mwangu. Nikawa najiuliza, sasa amefuata nini kituo cha daladala? Mara akapitisha tabasamu. Nikaduaa, amenisikia? Wakati najiuliza hili, akaangusha cheko kubwa sana, tena kwa sauti. Mapigo yangu ya moyo yakanienda mbio. Akageukia upande ambao nilikuwa nimesimama. Hapa ndipo nililiona jicho lake la ngamia lililochorwa uwanja mwembamba mno. Wataalamu na wachoraji wa uwanja kwa ukanda wa pwani wanaita mchoro wa jicho la samaki. Aligeuka huku akiipeleka simu yake sikioni. Wala hakunitizama kabisa, japo nilitamani anitizame. Nikasikia akisema, nimeshawanunulia umeme hapa mnarani na warushia. Jambo hili ni kama vile alikuwa anajibu au kunitoa shaka swali langu nililokuwa nikijiuliza kichwani ya kwamba amefuata nini hapa kituo cha daladala. Macho yake yakageuka kwangu na kunitizama. Nikainamisha macho yangu chini. Nilishangaa sana. Kwa nini siwezi kumtizama moja kwa moja usoni? Mara akaniongezea mshangao kwa kusema, "Hey, wewe ni Mweneno bin Nasibu? Wow, jamani, siamini kama nimekutana na wewe. Ni wewe?" Niligeuka kwa mshangao sana. Nikawa nimebaki na swali kichwani, ananijua? Alama ya kuuliza ilikuwa imetanda mpaka kwenye uso wangu. Mbona mimi simjui? Nikasikia, mimi napenda sana simulizi zako, haswa ile ya Amrita. Jamani, hivi nikuulize kwanza haraka haraka, mkasa wa Mji Mpya uliotoa ukisema umetokea kijiji ni kwenu Tanga, maeneo ya Kwemnazi, ni wa kweli au uliamua tu kufurahisha baraza? Akapitisha tabasamu, nami nikatabasamu na kujibu ya ya ya. Nilijibu kwa kiherehere sana. Akadakia, sasa nikwambie ndugu mtunzi, leo nitakupa mkasa mpya wa kusisimua na naomba tufuatane, ikibidi leo tushinde pamoja. Naelekea Fumba, sio mbaya kama tukiwa wote, tukanywe chai mchana huu na baadaye kupata chakula cha mchana pamoja. Hapa lilipita tabasamu na kujihisi ni mtu mwenye bahati sana, au Mungu alikuwa anajibu maombi ya nitaimalizaje siku hii na kunionyesha japo mwangaza mdogo. Nikasema okay. Nilijibu kwa haraka sana, sioni ubaya wa hicho ulichokisema. Tuliondoka kituoni pale na kuelekea alipokuwa amepaki gari yake aina ya Prado. Tukiwa katika gari kuelekea Fumba, akasema, unakumbuka nilikuambia leo nitakupa hadithi mpya ya ajabu yenye kusisimua? Nikakaa sawa sawa, kisha nikauliza, ya ajabu? Akajibu, ndio. Akageuka na kunitizama. Sikujua kwa nini, lakini kila mara macho yake yalipokutana na ya kwangu nilihisi aibu na kujiinamia chini. Mimi sikuwa mtu wa namna hiyo kabla ya kukutana na binti huyo. Kwanza nilikuwa sitaki mchezo. Nikikutana na kifaa kama hichi, tayari mistari ya kushuka imeshanijia. Leo nakutwa na nini? Akapitisha tabasamu. Nikashangaa na kujiuliza tena, kwa nini kila ninapowaza jambo juu yake anatabasamu? Akaangusha cheko kama alivyofanya pale kituoni. Sikuweza kuvumilia, nikahoji, mbona unacheka? Ni kama nilitaka aniambie kwamba anajua ninachokiwaza. Lakini badala yake akanijibu kwa upole sana, nina furaha kuu sana kukutana na wewe. Hadithi yako usisahau ya kwamba imeanzia pale kituoni tulipokutana. Nikakaa sawa sawa. Nikasema mbona anataka kunichanganya? Kisha nikamuuliza, imeanzia kituoni? Kwa maana gani? Akatabasamu na kuniambia, usiwe na haraka, tambua tumeanzia pale. Basi tuliondoka mpaka kufika eneo la Fumba, tukaingia kwenye moja ya mgahawa. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kwa ukweli kuingia katika mgahawa huu mzuri mno, na kwa hali yangu hata wakati huo nikifanya biashara nisingeweza kuukabilia au kuusogelea. Tukiwa katika mgahawa huu, kila mmoja aliagiza bakuli lake la supu ya kuku. Nikiwa katika dimbwi la kutafakari juu ya binti huyu, akasema, naitwa Asma Khalfan, ni mtoto wa mzee Khalfan, naishi maeneo ya Jambiani na familia yangu. Basi na mimi nikaona nimuulize hapo hapo, hivi Asma, hatujapishana sana kiumri, lakini Unafanya kazi gani? Mambo yako yanaonekana si ubaya. Akatabasamu. Kisha akasema, uungwana ujitambulishe kwanza, tujuane. Nikacheka. He, nijitambulishe? Nilidhani unanijua. Nakujua kama mtunzi tu, kwa sababu nafuatilia kazi zako. Wewe kwa akili yako unadhani hiyo inatosha kusema kwamba tunajuana na haihitaji wewe kujitambulisha kama nilivyofanya mimi? Ilijibidi nijitambulishe. Mara mhudumu akaleta bili. Baada ya kumaliza kile tulichokuwa tunakula, nikamwona Asma anahesabu pesa, akakabidhi shilingi 40,000. Da, sasa udemu hizi fedha si angenigea mimi? Yaani mimi hapa mfukoni nina jero tu, sijui hata siku itaishije. Alafu wengine wananunua supu bakuli mbili kwa shilingi 40,000. Da! Hivi pale soko la Kibanda Maiti mzee, sinafunga mgahawa mama muuza supu anaondoka narudi nyumbani. Wakati nikitafakari hivi, nikamsikia akisema, mwenenu, binadamu tunatofautiana sana, kila mmoja na daraja yake. Alinitia hofu sana hapa. Nikauliza kwa kukaza sauti yangu, una maana gani kusema hivyo? Akatabasamu. Nilikuwa naanza kujibu swali lako la nafanya kazi gani. Nikashusha pumzi. Baba yangu hajaniruhusu kufanya kazi. Naishi katika familia yenye hadhi ya kifalme, katika tawala za kifedha. Ukiniita Princess Asma utakuwa hujakosea bado. Tulikuwa na mazungumzo marefu sana asubuhi hii. Hakuonyesha kuwa mtu anayejulikana katika mgahawa huu, kuonyesha kwamba labda mara kwa mara huwa anakuja. Hii ilikuwa na maana ni mara yake ya kwanza pia kufika hapa kama nilivyo mimi. Sasa swali likapita tena kichwani mwangu. Mtoto wa tajiri gani kisiwani hapa ambaye hajulikani kabisa, tena utajiri wenye hadhi ya falme? Leo kasheshe. Akaniambia tuondoke. Tukainuka na ilikuwa ni majira ya saa 6. Tulishika njia ya kuelekea Stone Town, mji mkongwe unaowavutia watalii wengi wa Zanzibar. Ningependa tuwe wote mpaka muda wa jioni nitakaporudi nyumbani. Hii ilikuwa ni kauli yake. Na wala usijiulize ni wapi ninapoishi. Muda utakapofika utanisindikiza mpaka nje ya mlango, kisha dereva atakurejesha. Nikavuta pumzi tena na kupitisha tabasamu. Angalau sasa nitapata kupajua kwao, huenda nikatuliza nafsi. Itanipunguzia mawazo ya kujiuliza huyu ni nani, na walau pia huenda nikaijua familia yake sasa. Ajabu, Asma au Princess kama alivyotaka nimuite, akanitazama kisha akacheka. Hali hii ilikuwa ikinivuruga sana. Kwa nini kila niwazalo jambo juu yake ni kama amenisikia hivi? Ikanibidi nimuulize, mbona mpaka sasa hunisimulii hadithi uliyosema utanisimulia? Akacheka na kuniambia, unapapara sana mwenenu, sikujua kama watunzi mna hila hii. Umesahau kama nilikuambia pale tulipoianza safari yetu, yani pale kituoni kwa mara ya kwanza tunakutana, hadithi yetu ilianzia pale, na sasa nadhani tupo katikati ya hadithi yenyewe bwana mtunzi. Sijui kwa nini hujashtuka. Akaangusha kicheko wakati mimi nikiwa nimeduaa. Maajabu sana. Hivi wewe unajua kwamba hata sijaijua hiyo hadithi, na mimi ndio mtunzi wa hicho unachokiita hadithi ya ajabu yenye kusisimua? Unaniambiaje tumekwisha kufika kati? Sikuelewi ujue. Akasimamisha gari, akanitizama na kusema, hivi unajua mweneno ya kwamba shida ya wanadamu wengi ni ile kushindwa kuyaheshimu mawazo yao? Siku akijifunza kuyaheshimu maono yale yanayopita kwenye mioyo yao, kila kitu kitakuwa rahisi sana na wala hawatakuwa na maswali mengi kwa wengine. Akawasha gari, wakati anaendesha akasema, huenda kufika hapa ulitakiwa uwe umejaza kaunta 3 za hadithi yetu. Chekecha akili yako mtunzi, mbona unashindwa kuelewa vitu vidogo sana, na mimi nakuamini katika hadithi zako. Kisha akacheka. Ulipita ukimya wa muda sana na usingizi ukanipitia. Nilistuka mlango wa gari ukifunguliwa, nikauliza ni saa ngapi? Akatabasamu. Umeamka? Okay, ni saa 12 jioni. Nilishangaa sana. Nilipopepesa macho yangu nilitambua tuko maeneo ya Mlandege. Aliingia na mifuko miwili mikubwa, mmoja akinikabidhi mimi.
Sikutaka kukuamsha, lakini nimekuletea zawadi. Jeans na t-shirt. Nadhani utazipenda. Oh, asante sana. Sana. Sasa muda wa kurejea nyumbani umefika. Aliendesha gari mpaka katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Akapaki gari na kushuka. Ha? Mbona haeleweki huyu? Hapa ndio kwao? Lilikuwa ni swali nililokuwa nikijiuliza. Bila ya kujali, Asma akashuka. Nikamuuliza, vipi? Si hata kabla sijamaliza akanikatisha. Bila hata ya kunitizama, akiwa amenipa mgongo akasema, tutakwenda nyumbani. Sasa shaka ya nini? Akageuka akaniambia, twende bana. Kwanza hapa ufukweni tukaimalizie hadithi yetu, kisha tutaenda nyumbani. Ilinibidi niwe mpole. Nikashuka ndani ya gari, tukatembea mpaka pembezoni mwa fuko ya Kizingo, tukatafuta sehemu ya kukaa, tukakaa. Najiona mwenye bahati sana leo kuruhusiwa kwetu kuja kuchanganyika na jamii tofauti na ya kwangu. Hapa nikauliza, una maana gani ukisema jamii tofauti na jamii yako? Akatabasamu, kujichanganya na jamii ya watu wa Uswahilini baba huwa hapendi kabisa, ila leo kaniachia nifanye nitakavyo. Kisha akacheka, akaanza kutoa nguo zake juu, akabaki na suruali aina ya taiti ya kuvaa ndani tu. Hapa niliona umbo lake vizuri sana. Masha Allah, ndio kitu naweza kusema. Haikuwa uzuri wa macho, sura, lakini hata umbo lake lilikuwa limejigawa vyema kike. Hakuna mwanaume mwenye tabia kama zangu angeshindwa kutamani huyu kuwa mpenzi wake. Ngoja nikaogelee kidogo. Nikatikisa kichwa kuashiria kukubaliana naye. Akapiga hatua. Alipoingia katika maji aliniita kwa sauti, kisha akanipungia mkono. Ni kama mtu alikuwa akiniaga akiniambia kwa heri. Nilimuona akiogelea kuelekea maji ya mbali mpaka nikapata wasiwasi. Nikashusha pumzi zangu nilipomuona anarudi. Nikasema, huyu binti ni hodari wa kuogelea kiasi hiki. Nikalaza kichwa changu chini ya mchanga. Sijui ni nini kilitokea. Nilihisi mtu tu akinitikisa, nikazinduka kutoka usingizini. Giza lilikuwa linaanza kushuka. Nilipofumbua macho nilimuona kijana mweusi mrefu na mwembamba. Akaniambia, "Oyo man, ni aje wewe? Mbona unalalala tu pwani huku mzee? Giza linaingia, watu wanatawanyika, utajikuta peke yako." Kisha akaendelea na safari yake. Nilibaki katika hali ya mshangao mkubwa sana, macho nikiwa nimeyatoa. Jina la kwanza kunijia ni Asma. Yuko wapi? Niligeuka kuangaza macho yangu huku na kule, nikitizama hata sehemu aliyokuwa ameweka nguo zake hazikuwepo tena. Niliinuka kwa wasiwasi sana, nikaanza kuzipiga hatua zangu kwa mwendo wa haraka uliojawa na mashaka kuondoka katika fukwe hii ya Kizingo. Akili yangu ilichanganyikiwa, sielewi nini kimenikuta. Niliingiza mkono wangu mfukoni kuangalia ile 500 yangu ipo, maana ndio nauli pekee itakayonirejesha nyumbani kwetu. Nilishangaa sana. Nilijikuta nikitoa kibunda cha 500,000. Katika kibunda hiki katikati nilikuta karatasi iliyoandikwa, huu ndio mwisho wa hadithi yetu ndugu mtunzi. Nakutakia uchapishaji mwema, nami naisubiri kuisoma na kuisikiliza huko YouTube. Nadhani kufika hapa umetambua umekutana na nani. Swali hili naliache kwako msikilizaji na msomaji wangu. Niliyekutana naye Januari mosi kwa mtazamo wako ni nani? Pitisha komenti yako, usiache kusubscribe na kushare kwa ndugu na jamaa. Asante.